Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ametoa muda wa miezi 3 kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora kutenga eneo maalum kwa ajili ya karakana ya kutengenezea majeneza. Hii ni sehemu ya marufuku ya kwanza ya kuondoa watu wanaotengeneza na kuuza majeneza eneo la hospitali, kwani hali hiyo inawapa hofu wagonjwa wanaoingia katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Chacha ametoa agizo hilo wakati alipotembelea manusura wa ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia Novemba 3 mwaka 2024 na kuagiza halmashauri kuhakikisha watengeneza majeneza wawe na sehemu maalum ambayo wagonjwa hawatawaona kwa urahisi.
Wakati tunaingia hapa na nyinyi mmeona majeneza yanachongewa maeneo ya geti kuu ambalo wagonjwa wanaingia hapo hospitali. Sasa tunajua wote tunakufa, si jambo jema. Mgonjwa anakuja anakutana na jeneza. Kwa tumeelekeza rasi mkurugenzi watafute eneo maalum. Hatutawafukuza kwa sasa, lakini tutawapa angalau miezi 3 wamewapatia eneo kwa ajili ya kuchonga majeneza ambalo limejificha, sio majeneza yanaanikwa hapo barabarani. Hiyo itakuwa ni utaratibu katika hata kama kuna eneo lingine la vituo vya afya whatever, kama kuna majeneza yanachongwa kwa namna hiyo, hapana, lazima yafichwe, iwe aidha ni jengo au ni eneo maalum ambalo lipo mbali, sio mazingira ya hospitali. Hata kama ni mazingira ya hospitali, basi liwe limefichwa, iwe ni ndani, yanachongwa kwa ustaarabu, kwa utaratibu maalum. Sije mtu mwingine akifika hapo ana homa, malaria inapanda zaidi kwa sababu ameona jeneza. Vitu hivyo ambavyo si vizuri.
Hoja hii bana, naweza nikasema iko sawa au haiko sawa, kwa sababu ukitembea sehemu nyingi karibu na mahospitali hivi vitu vipo tu, isipokuwa kwamba mazingira ya wale wanaofanya ile kazi wanatakiwa waboreshe kiasi kwamba sio kuyaweka mbele kule kwamba natengeneza au nang'alisha naliweka kule mbele barabarani, si kana kwamba ndo unamhamasisha mnunuzi au mteja kuja kuliona. La hasha, ataliona anapokuwa na shida, kwa sababu hii ni huduma. Taharuki inaweza ikapanda kwa sababu na yeye ni binadamu, kwamba nimeona nyumba inayosafirisha watu sehemu ya mwisho. Kwa hiyo haya hayatakiwi sisi tukae kule mbele, tunatakiwa tukae huku nyuma, tutengeneze ofisi zetu ziwe safi, ziwe na milango ya kufunga, lakini tuache tabia ya kuweka haya maboksi yetu kule mbele kwamba mimi natengeneza, mteja alione likiwa ofisini, si alione likiwa kule mbele ya ofisi. Sisi wenyewe watengenezaji tuboreshe na tuambizane, tuache tabia ya kuwa tunayaweka kule mbele wakati tunafanyaje, tunayatengeneza. Sisi tunatakiwa tutengenezee nyuma, tumalizie nyuma, kisha mtu alete kwenye ofisi yake akisubiri kutoa huduma. Hilo tuko tayari kwa 75%. Kwa maana gani? Ni swala la kuelimishana kwamba bwana, ili tuendelee kuwepo na tuendelee kuishi katika jamii inayotukubali, tusiweke taharuki katika jamii kwamba usiliweke mbele wakati tunalitengeneza, uliingize ofisini wakati limeshatengenezwa na ni mwiko kuliweka mbele. Tukikuta umeliweka mbele, tutakuchukulia hatua au tutakwenda kukushtaki kwamba wewe unakiuka maadili yetu.
Yaani tunatakiwa tuwe na showroom kama hapa tuzibe, yani mtu anakuwa ameshajua kwamba hapa kitu hiki kinapatikana. Kuwekwe milango kabisa kuzibe, mtu akija anaingia moja kwa moja ndani, kuliko kufanyia kazi nje kabisa, kila mmoja akipita anafanya nini? Anaona. Hiyo serikali ndio inatakiwa isimamie, kwa sababu sisi kama sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi kujisimamia. Kwa sababu nikisema bwana tunatakiwa tufanye hivi, itaonekana fulani ni kiherehere, kwani anafanya hivi? Au kwa sababu yeye ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo kwenye jamii ipo.
Of course nilipata hofu. Nilipata hofu kama kawaida ilivyo kwa mwanadamu yeyote. Pamoja na kuwa tunajua kifo lazima wote tunakufa. Sababu anasema kuzaliwa ni bahati, ila kufa ni lazima. Lakini sasa mazingira ambayo wewe unaenda kwenye matibabu afu ndo unakuta majeneza yametegwa pale, yani inakuwa pia hauwezi ukawa na amani kwa kweli.
Kwenye hili swala la kuwa na majeneza katika hospitali, nje ya hospitali, kwa kweli sio zuri sana, kwa sababu wagonjwa wengi wakati mwingine wanafanya mazoezi, wanatoka paka kwenye huu mlango ambapo ukitizama pembeni kunakuwa na majeneza. Kwa hiyo mtu anakuwa anapata hofu hata kama alikuwa na nafuu, lakini baadaye akirudi anaanza kujifikiria, hey, mimi muda wote naweza nikafa, jeneza liko pale. Kwa hiyo anakuwa na hofu. Kwa hiyo mimi naunga mkono kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alichokisema yuko sahihi. Watafute na sehemu nyingine ya kwenda kuuzia, sio lazima wazunguke eneo la La hospitali. Kwa kweli mimi nikiona mimi mwenyewe roho inanidunda, yani 80%. Hakuna mtu ambaye anapenda kuona jeneza. Ukiangalia tu hivi unasema pale mtu anawekwaje, inakuwaje? Unakuwa na hofu kubwa sana. Sio mimi tu, hata watu wengine wako hivyo.